George Clason ni mwandishi wa kitabu cha The Richest Man in Babylon, yaani tajiri mkubwa zaidi katika dola ya Babylon. Ni moja kati ya vitabu vya kale vilivyotoa matajiri wengi sana katika dunia hii ya sasa, na hiyo ni baada ya wao kuyajua mambo matano ambayo George Clason aliyapa majina ya Five Laws of the Gold, yaani kanuni tano za dhahabu. Neno dhahabu limetumika kuwakilisha pesa kwa sababu miaka zamani walikuwa wakitumia dhahabu kama njia ya mabadilishano katika biashara. Kama ndio kwanza unajiunga na chaneli hii, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala hizi na share ujumbe huu kwa watu watano unaowapenda sana. Kanuni ya kwanza au sheria ya kwanza, pesa itakuja kirahisi sana kwa yule mtu ambaye ataweka 10% ya kipato chake kama akiba. Katika kila pesa unayoingiza, kila mshahara, kila kipato unachokipata, hakikisha 10% unaiweka kama akiba, yaani unajilipa kwanza wewe kabla ya kuwalipa watu wengine. Hii itakusaidia sana. Jambo namba 2, pesa itakuja zaidi kwa yule mtu ambaye ataiwekeza ile 10% aliyoipata katika kuweka akiba. Ile 10% ambayo umeweza kuiwekeza kwa muda mrefu inabidi ianze kufanya kazi ya kuzalisha pesa nyingi zaidi. Moja kati ya kosa ambalo watu wengi huwa tunalifanya ni kuwekeza au kuweka akiba kwa muda mrefu sana, kisha ile pesa tunaiweka katika vitu ambavyo havituzalishi pesa nyingi zaidi. Jambo namba 3, pesa itaongezeka zaidi kwa yule mtu ambaye atachukua ushauri kwa mtu mwenye hekima na uelewa mkubwa kuhusu uwekezaji. Moja kati ya makosa ambayo inabidi uepuke ni kwamba tafuta hekima kwa mtu mwenye uzoefu au mtu mwenye uelewa juu ya uwekezaji unaotaka kufanya. Usiende kuchukua ushauri kwa yule mtu ambaye hajawahi kufanya uwekezaji au hana uelewa mzuri juu ya uwekezaji. Jambo namba 4, pesa itakimbia au kuondoka zaidi kwa yule mtu ambaye hatakuwa na ujuzi juu ya biashara ambayo ataifanya. Maandalizi ni muhimu sana. Hivyo kabla hujafanya biashara ambayo utakwenda kuwekeza kile kiasi cha pesa ulichoweka kama akiba kwa muda mrefu, hakikisha unafanya utafiti wako mdogo na unakuwa una ujuzi juu ya biashara ambayo utapenda kuifanya. Jambo namba 5, pesa itakimbia kama utafanya biashara kwa kutamani pasipokuwa na ujuzi wala kukurupuka. Ili biashara iweze kufanikiwa, inabidi usiwe na kutamani, uwe na uwezo wa kufanya pasipo kutamani kwa mtu. Yaani watu wengi tumejikuta tunaangukia pua, si kwa sababu hatuelewi, bali ni kwa sababu tumetamani biashara ambayo tumeona kwa mtu mwingine imempa manufaa. Hiyo ni kanuni ya msingi sana kuzingatia. Kanuni namba 5, pesa itakimbia kama utafanya biashara kwa kutamani pasipokuwa na ujuzi wala kukurupuka. Langu jina ni Mwananyunyi Jacob. Trust me, you are the winner. Stay sharp, stay blue, stay potentized.